Unamkumbuka yule mwanadada ambaye anaenda kwa jina la Agnes wa Uchebe. Sasa ni kwamba mwanadada huyu aliweza kutoka kimahusiano ya kimapenzi na jamaa mmoja anaenda kwa jina la Uchebe ambaye alikuwa ni mshikaji wa zamani wa Shilole. Lakini kabla sijaenda mbali, hakikisha una subscribe na pia ku comment. Ni kwamba nimeweza kupata habari kuhusiana na mwanadada huyu mwenye umbo fulani hivi ambalo kiukweli Wakwale kiukweli hapa hawawezi kubanduka na kufunguka na kusema kwamba mahari yake sio chini ya milioni 20. Mrembo Official Agnes maarufu kama Agnes wa Uchebe amefungua kusema kwamba wanaume wanaotaka kumuoa mahari yake ni kuanzia shilingi milioni 20. Kama hauna hautaweza kumpata. Unaona eh? Agnes wa Uchebe amesema sababu ya kutaja mahari hiyo ni kutokana alivyojitengeneza kwenye maisha yake, anavyojiwekeza, anavyojiweza na anavyojielewa, au sio? Aliweza kunukulia hivi na kusema kwamba mahari yangu mimi ni kubwa sana kwa sababu nimeshajitengeneza kwenye maisha yangu na najielewa, kama nyumba na gari vyote ninavyo. Pia nina biashara zangu, kwa hiyo mahari lazima iwe kubwa. Mahari yangu sio chini ya milioni 20, wanaume jipange sana, ameweza kumalizia Agnes wa Uchebe. Sasa ni kwamba kwa sasa hivi hayuko katika mahusiano na Uchebe, na sasa hivi ame move on na kusema kwamba yeye ana kila kitu. Ana pesa, ana gari, na hata ukipita katika Instagram yake yenye followers 124,000 ambapo yanajiita actress na pia TV personality, brand influencer, ambassador, ana ubalozi, au sio? Ni kwamba ni mwanadada fulani hivi kiukweli mwenye umbo kiukweli sio mchezo, na pia alikuwa anatoka kimahusiano na bwana Uchebe. Sasa hivi ni kwamba ameibuka katika mitandao kwa sababu tunajua kiki ni Shilole. Sasa Shilole na Uchebe mambo yakaweza kupotea, na sasa hivi amekuja na mpya na kusema kwamba yeye anasema kwamba mahari yake ni milioni 20. Kumekuwepo na wimbi la wanawake katika mitandao ya kijamii, na tunaona Diva aliweza kusema kwamba mahari yake ni milioni 500. Iliweza kuzua gumzo kubwa sana. Lakini pia tunaona hata wengine wengine walisha kusema kwamba milioni za ni mahari yao ni mamilioni ya pesa. Yani unakuta mwanadada anakwambia mahari yake ni shilingi milioni 30. Unaona imekaje hii? Tukutane katika next update. Una lipi la kuzungumzia? Kama una pesa, una mshiko, basi unaweza kumpata binti huyu hapa. Anaenda kwa jina la Agnes. Ukipita pale katika page yake inaitwa Official Agnes TZ, ameweza kudondosha issue hii hapa na kusema kwamba mahari yake ni milioni 20. Je, unahisi kwamba yuko sahihi au pia anatega watu waingia mkingi, au sio? Na pia inaonekana sasa hivi yeye na Uchebe mambo yameisha kwa sasa hivi, amekuja kivingine. Una yapi ya kuzungumza? Tukutane katika next update. Hakikisha una subscribe.